Nifanye biashara gani? Hili limekuwa ni swali la watu wengi. Sasa kwa kujibu kwa kifupi, ufanye biashara gani? Fanya biashara inayoweza ikakupa pesa. Na ndio lengo kubwa la biashara. Sasa biashara inaweza ikakupa pesa ni biashara gani? Zipo hizo au biashara za namna hiyo mbili. Biashara ambayo inaweza ikakupa pesa ambayo inakufaa sana ni biashara ambayo watu wanahitaji kitu ambacho utakwenda kukiuza. Kwa hiyo badala ya kufikiria sana ni kitu gani ambacho utakiuza, fikiria ni kitu gani ambacho wale wateja au watu ambao unawalenga wanakihitaji. Kitu ambacho watu wanakihitaji ndicho ambacho wanakinunua. Watu hawanunui kitu ulichonacho au unachokipenda. Watu wananunua kitu wanachokihitaji na ambacho kinaweza kikawasaidia. Kwa unapofikiria biashara, fikiria hicho kama kitu cha kwanza. Lakini biashara ya pili au namna ya biashara ya pili ambayo unaweza ukaifanya na ikakufaa sana ni biashara ambayo una uwezo wa kuifanya, namna ya kuifanya. Na hapo ndo tunakuja kwenye skills. Na hiki ndo kinatofautisha mtu mmoja anayefanya biashara anafanikiwa kwenye hiyo biashara na mtu mwingine anafanya biashara hiyo hiyo lakini bado hafanikiwi kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo lazima uangalie uwezo wako, uwezo wa kuuza hiyo biashara, una uwezo wa kuiuza hiyo biashara, una uwezo wa kuitangaza hiyo biashara, unaweza ukafuatilia mambo yote yanayohusu hiyo biashara. Kwa hiyo angalia watu wanahitaji nini, lakini pia kitu cha pili, angalia uwezo wako au namna ambavyo unaweza ukauza hicho kitu, na hiyo itakuwa ni biashara nzuri na best idea kwako.
Kwa nini biashara inakuwa kama uwanda wa kawaida kwamba kila mtu anaweza akafanya biashara? Na ni skills zipi ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ili basi aweze kufanya biashara?
Sawa. Sababu uliyosema ndio hasa sababu inafanya biashara zinafeli, kwa sababu pia watu wengi wanafikiri biashara ni just ni walkover tu kwamba mtu yote anaweza kufanya, lakini biashara ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine, na kisayansi kila taaluma kuna kitu kinaitwa competence framework, mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyajue, na mara nyingi tuna skills 5 mpaka 7 kwenye kila biashara. Na ili uwe mtaalamu kwa research ambayo imefanyika, unahitaji uipractice hiyo biashara kwa muda mrefu. Kitaalamu wanasemaga angalau miaka 5 kama unaweza kufanya kitu kwa muda wa dakika 90 kila siku kwa kujifunza hicho kitu kwa mfululizo wa miaka 5, utakuwa umetumia masaa 10,000. Na yale masaa 10,000 yanaweza kukufanya uwe expert kwenye lile eneo. Kwa moja sababu ni ile kwamba watu hawa invest kwenye kitu ambacho wanataka. Lakini alongside with that ni kwamba kwenye biashara yote ile failure ni part of learning, kwamba unapofeli ni njia nzuri ya kujifunza. Ndio maana wanasema fail fast and fail at a young age, kwa sababu unapojifunza, unapofeli, unapata muda pia wa kurekebisha maeneo mbalimbali ambayo kwa hiyo ni kutafuta tu taaluma ambayo general knowledge na specific knowledge inaweza kukusaidia pia.
Nilikuwa nataka niulize swali ambalo nadhani uliliuliza na sidhani kama nilisikia likijibiwa. Cha kwanza uliuliza ni aina gani za biashara zinafanikiwa zaidi. Amesema kuna 70% ambazo zinafeli, hajataja biashara ambazo zinaongoza kwenye kufanikiwa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kwa wale wajasiriamali wadogo hao ambao mnasema asilimia fulani inafeli, sijui kuna elimu inatakiwa itolewe, sijui inakuwaje, sijui niwekeje Kiswahili vizuri, kwamba wao wananufaika vipi na zile elimu ndogo ndogo ambazo zinatolewa kufikisha masoko yao sehemu kubwa zaidi, kwenye platform kubwa zaidi, ili waonekane zaidi.
Nafikiri swali lake analenga labda kuangalia industries ambazo biashara gani zinafanya vizuri na biashara gani ambazo hazifanyi vizuri. Sasa ukiangalia kwa structure ya Tanzania kwa mfano, ukiangalia biashara nyingi za SMEs ziko wapi na contribution yake. Of course agriculture inaongoza, nyingi ziko kwenye kilimo na zinazofuata ziko kwenye service industry na zingine sekta zingine zinafuata pale. So ukisema kwa ile figure iliyotolewa, maana yake biashara nyingi zinazozungumziwa ni hizo ambazo ziko kwenye major industry ambazo zipo, either ipo kwenye value chain ya kilimo au anafanya kwenye industry ambayo labda inahusiana na service. Kwa service tunazungumzia tourism, tunazungumzia labda anafanya service ya chakula, service ya usafirishaji, zile ambazo ni mbalimbali. Lakini sasa ili upate factor halisi za sekta maalum, maana yake lazima kama una interest uende zaidi. Sasa ndio tuko nasema inabidi uwe na specific knowledge kwenye particular industry, kwa sababu pia sababu ni tofauti. Kwa mfano, unaweza ukawa na mtu ambaye anafanya biashara ya chakula akafeli kwa sababu ya knowledge ya customer care, lakini ukawa na mwingine akafeli kwa sababu ya recipe ambayo anaitumia. Kwa maana yake ni vizuri wewe sasa, kulingana na biashara unataka kufanya, ufanye homework yako vizuri kwenda kuangalia zile specific issues ambazo ziko kwenye zile biashara husika. Yeah.
Kitu pekee ambacho napenda niulize kwa mtu ambaye ndo anataka kuanza kufanya biashara, na hajui afanye biashara gani, kuna vitu ambavyo maybe kwa watu ambao unafanya, labda ningependa kumuuliza Brother Kevin, ni vitu gani muhimu zaidi vya kuvizingatia kwa mtu unayetaka kuanza kufanya biashara? Mimi
Pale mwanzoni nilizungumzia kidogo. Kuna biashara ambayo inaweza ikakupatia pesa, lakini pia kuna biashara ambayo inaweza ikakupatia sifa. Yaani ukajulikana tu na ukasema kwamba wewe ni CEO, unamiliki kampuni au unauza kitu fulani, lakini hicho kitu bado hakikupatii pesa. Na hapa nazungumzia zile biashara ambazo ni halali. Sasa wakati unaanza biashara au wakati unatafuta wazo la biashara, sasa kama ni kijana ambao unajitafuta, aidha una mtaji au hauna mtaji, kitu cha kwanza ni lazima ujue ni kitu gani ambacho unataka kukiuza. Na siku hizi sio lazima kabisa uwe na mtaji. Lazima ufahamu kwamba tu ni kitu gani ambacho unataka kukiuza. Aidha unataka kuuza electronics, ni ma TV, ni ma fridge, hata kama ni vitu vya bei kubwa kabisa mpaka magari, au kama unataka kuuza bidhaa za nguo. Kwa hiyo jambo la kwanza wakati unataka kufanya biashara lazima ufahamu kwamba ni kitu gani ambacho unataka kukiuza. Alafu baada ya hapo ufahamu hicho kitu kinapatikana wapi. Na wakati unaanza, ninashauri ni vizuri kabisa ukaanza kwa kuchukua kwenye machimbo ya Tanzania, aidha ni viwandani au kwa wafanyabiashara wakubwa ambao utapata faida. Na tunaposema kwa wafanyabiashara wakubwa, siku hizi kuna mtindo mmoja tunausema kwamba kuna Kiswahili ambacho kinaweza kuwa sio kizuri sana, tunasema unaweza ukaanza pia kama dalali. Sasa siku hizi vijana tunajiita mawinga. Kwa hiyo unaweza ukawa sio dalali lakini ukawa ni nani? Ukawa ni winga. Kwa hiyo wewe kwenye biashara za watu wengine una pass around, si ndio? Between kwenye biashara za watu unafanyaje? Una pass around. Ndio kitu ambacho unakuwa unakifanya, unakuwa ni mtu wa nini? Ni mtu wa katikati. Kwa hiyo sio na kisingizio cha kwamba mimi sina mtaji pesa. Kikubwa ni kwamba wewe ujue ni kitu gani ambacho unataka kukiuza, lakini pia ujue ni sehemu gani ambapo unaweza ukakipata. Alafu kitu cha tatu, ujue ni wapi utakiuza. Kwa hiyo kama utakiuza mtandaoni au utakiuza nje ya mtandao. Alafu kitu cha nne sasa, yani umeshajua biashara ambayo unataka kuifanya, umeshajua wapi utapata, alafu umeshajua wapi utauza. Kitu cha nne, ujue namna ya kuiuza. Na kwenye namna ya kuuza, namna ya kwanza unaweza ukauza mtandaoni, kwa mfano Instagram ambapo tunaizungumzia. Na nimesema kuuza mtandaoni sio kuposti. Siku hizi tuna kitu kinaitwa content. Ni lazima ujifunze namna ambavyo unaweza ukatengeneza content, na sio content tu ambazo zinaweza zikaenda viral, lakini pia zikateka attention ya watu. Baada ya watu kufuatilia udaku na kufuatilia habari za watu wengine, wakachukua dakika moja dakika mbili kujua wewe unauza kitu gani. Lakini nje ya mtandao kuna njia ambazo unaweza ukazitumia pia wewe kuuza bidhaa zako. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi mtandaoni sipati watu, lakini pia kuna door to door. Ni biashara ambayo unaweza ukaifanya ikawa vizuri kabisa. Kuna watu ambao huwa wananunua vitu kwa miemko na utawapata kwenye door to door. Mtu akiona tu kitu anaweza hata akakopa. Kuna wakina mama pale wanauza vitu, wako majumbani, nenda wauzie masufuria. Kuna mtu mwingine tu akiona sufuria ndio anakumbuka, hivi kumbe wewe ana sufuria moja. Lakini mtandaoni anaona kama vile hakuna haja ya kufanyaje ya kununua. Lakini kitu kingine pia sasa kwa zile bidhaa ndogo ndogo, siku hizi karibia kila mtaa hata kwa Dar es Salaam kunakuwa kuna magulio. Chukua nenda kwenye magulio. Mara nyingi ada ya gulio nadhani 1000 au 500, si ndio? Au 1500 izidi hapo. Kwa hiyo kwenye magulio unakuta kwa mfano karibia Jumatatu mpaka Jumapili lazima kuna sehemu Dar es Salaam ambapo kunakuwa kuna gulio. Kwa hiyo wewe unaweza kaenda kwenye chimbo Dar es Salaam, Kariakoo, ukachukua bidhaa, either ukachukua bidhaa kwa malikauli wewe kama winga, au ukachukua bidhaa kwa zile chache tu kama sample, lakini pia ukaenda kwenye magulio au ukaenda door to door na ukaanza kutengeneza pesa, ukakuza mtaji wako, mwisho wa siku ukapata mtaji, lakini pia ukatengeneza faida. Kwa hiyo kisingizio cha kwamba hauna mtaji sio kisingizio ambacho sasa hivi kama kijana unapaswa kuwa nacho. Asante.